والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إلهي إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حلتي وهواني على الناس. أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي. وأعوذ بنور وجهك الذي أشركت له الظلمات وصلح عليه الأمر الدنيا والآخرة، من أن تنزل علي سخطك أو تحل علي غضبك. لك الحمد حتى ترضى، لا حول ولا قوة إلا بك. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. أيها السادة المستمعون الأكارم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. قيل لحبيبنا المصطفى: يا رسول الله، أي شيء أكثر يدخل الناس الجنة؟ قال: تقوى الله وحسن الخلق. صدق رسول الله. Ndugu Islam, inanikumbusha zama ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya nzito zilizoinua tauhidi na Uislamu ukatambulikana katika nyoyo za wasiokuwa Waislamu na katika nyoyo za wanaoupinga Uislamu. Na kumbukumbu hii imekuja katika Qur'ani pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza maneno kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa anzir ashirataka alaqrabin wahfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin fa in asawka faqul inni bari'un mimma ta'malun watawakkal 'ala al-'azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidin innahu huwa as-sami'ul 'alim. Aya hizi zinaashiri kuwa Mtume aende akawaonye jamaa zake wa karibu katika jambo ambalo lina muhali mkubwa, jambo ambalo lina uzito mkubwa, kumuonya jamaa yako wa karibu. Una khiari ukawaonye wa mbali, lakini yule wa karibu yake, kama ni ndugu, baba, mwana, mke, mume, au hata yule ambaye rafiki, aqrab al-aqarib, jamban bijambi, tatba'a kulla waqt, kila muda uko naye. Hakuna kitu muhali kizito mtu kuanza kwenda kumuonya ndugu yake wa karibu. Ana khiari amuonye mambo ya kawaida kawaida, lakini lile jambo ambalo litakuwa lina matukufu akamnyamazia kimya. Ndugu yangu, wewe husali, kama wewe husali usikae na mimi tena.
Siwezi kuandamana na mtu wa namna yako. Mtu anaona uzito kama asali, kila mmoja na kaburi lake. Mtume anasema unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru nduguyo akiwa na dhulumu au anadhulumiwa. Huyu dhalim Rasulullah, sasa anayedhulumiwa pia anusuriwe. Naam, ukimwona anakosea mwambie huku jarima, ondoka, makosa haya, njia yako ni hii. Lakini leo haya mambo ni muhali katika nyoyo za Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Tuko tayari kutukanana, kukejeliana, lakini sio kufunzana tukakamatana mikono katika ile njia Mwenyezi Mungu anaipenda. Sasa Mtume anaambiwa na Allah, wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu. Hii ilikuwa ni baada ya miaka mitatu Mtume kufanya da'wa ya siri pale Makka. Tokea kupewa utume alianza kufanya kazi ya siri kuwalingania watu katika tauhidi, na wengi katika watu walislimu. Kathiran min almawali wal ashrafi qad aslamu wa tabau dina Muhammad, wengi walikubali Uislamu, kina Abu Bakr as-Siddiq, Uthman ibn Affan, Abdurrahman ibn Auf, Ali ibn Abi Talib, Amr ibn Sakran, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Tufail ibn Amr ad-Dawsi, Abu Huraira. Hao walikuwa ni awail katika watu wa mwanzo wa mwanzo waliokubali Uislamu. Wanawake Khadija, wanawake Fatima, wanawake watoto wa Mtume Safiya, Saudatu bintu Zam'a, Sumayya binta Khubbat na waliokuja katika hao. Tunataja ambao walikubali kumfuata Mtume katika hichi kipindi cha miaka mitatu yote. Arkam ibn Abil Arkam akaitoa nyumba yake, hiyo ni makanu maabada yataabadu fiha au yataabaduna fi baitihi, watu wakawa wanafanya ibada zao katika nyumba ya Arkam ibn Abil Arkam. Miaka mitatu Mtume akiwafuata watu waliomzunguka, vipi mtakuwa Waislamu? Fuateni dini hii ya haki, njooni kwenye tauhidi. Mtu anachunguza, anaangalia kwa yakini, anamtizama Mtume, historia yake ya nyuma, yeye vipi yuko na kadha na kadha, anakubali. Anokataa anakataa. Na Mtume anawaambia in fa'altum ma fa'altum faktumu alayya, kwa kuwa hamkutaka mmefanya mlichokifanya, ninyamazieni kimya, msiende kuambia watu. Miaka mitatu Rasulullah. Baada ya miaka hiyo Allah anamwambia fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, weka wazi tulilokuamrisha, hawa washirikina achana nao, wapuzie, wasikurejeshe nyuma katika kufanya kazi hii. Muhammad, nenda ukawaonye ndugu zako sasa wa karibu, anza nao. Tena atakaye kufuata mfunike kwa bawa lako la rahma, kwa kumhurumia. Fa in asauka, wakikuasi, faqul, sema inni bari'un mimma ta'malun, niko mbali na yale mnayoyafanya, mimi simshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bari'un mimma ta'malun, siwezi kuabudia masanamu, siwezi kuyasujudia wala kuyaomba. Bari'un mimma ta'malun, niko mbali nayo. Wewe Muhammad, watawakkal ala al-aziz ar-rahim, mtegemee yule mwenye kuwa na nguvu ambaye na huruma pia anayo. Alladhi, ambaye yaraka hina taqum, anakuona ukisimama. Wataqallubaka fi sajidin, unavobabaika au unavojipinda pinda wakati au kugeuka geuka wakati unasujudu. Allah anasikia na anajua kila kinachoendelea. Fanya kazi. Ilikuwa ni wakati mzito sana Waislamu. Kama nilivyotangulia kukwambia, kuna muhali jamaa yako wa karibu kumuonya, kuna muhali mzito. Saad ibn Abi Waqas alikuwa anamuonea muhali sana mama yake mzazi. Hajui aanze vipi kumlingania, hajui aanze vipi kumwita katika dawa, hajui. Na ukimtaja Abu Huraira, naye pia alikuwa anaona uzito kumlingania mama yake, kwa sababu mama yake Abu Huraira alikuwa akatengeneza mpaka Mungu yuko ndani ya nyumba yake anamwabudia. Mpaka Abu Huraira anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama, mama Rasulullah. Mtume anamwambia nenda kamwambie, kamlinganie mama yako, nenda kamlinganie. Abu Huraira, hawa ni masahaba. Saadi anakwenda mbele ya mama yake. Siku hiyo zimeteremka aya katika sura Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Hizi aya ziliposhuka, wa in jahadaka ala an tushrika bi, mpaka mwisho wa aya. Hizi aya zinamuhusia mwanadamu na wazazi wawili, wakikushirikisha juu ya jambo huna ilmu nalo, ondoa toa, lakini ishi nao kwa wema. Kaenda katandika musalla, akasali mbele ya mamake Saad. Mamake akamuuliza, malladhi hadha araka qad ahdathta ya bunay, nini hili ninaloliona mbele yangu? Mtoto kamwambia, qad taba'tu dina Muhammad, kuanzia sasa mimi ni mfuasi wa Muhammad, niko katika dini yake. Mamake akamwambia, illam tad'aka dinaka hadha la akul wala ashrab hatta amut, kama hujaacha hii dini sili sinywi mpaka nakufa.
Mtoto kamwacha mama yake siku tatu, na tena mama kasema, sasa kama utaendelea kuniacha hivi, natangaza mtaani kifo changu mimi kimesababishwa na mtoto wangu huyu ambaye mnamsifu anajua kuwalea wazee wake. Nitatangaza mtaani kwamba kifo changu huyu ni mtoto wangu, sababu yake. Mama siku tatu zimemkatikia, hakula hakunywa, hata jaat alaiha shiddatul jui wal atash, mpaka ile njaa imemjia sasa, akawa hawezi kufanya lolote, akalala katika kitanda. Mtoto wake akaingia akamwambia, ya ummi ta'lamina law ja'alaki Allahu mi'atu nafsin la kharajat nafsan nafsan ma tatruku din ma atruku hadha ad-din in shi'ti fakuli wa in shi'ti la ta'kuli. Mama tambua, ungelipiwa roho 100 na Mungu itoke roho moja badala ya nyingine, mie hii dini siachi. Ukitaka nenda kale mama, usipotaka na usile. Mama aliinuka mbio na kukimbilia jiko lilipo. Ilikuwa kuna mahali kuanza kumlingania mamake Saad ibn Abi Waqqas. Hasa na Mtume naye kapata uzito, anaambiwa na Allah, waandhir ashirataka alaqrabin, anza nao watu wa karibu, charity beginnings at home. Wenyewe wanasema sadaka ianzie nyumbani, ndio kheri yake. Basi Mtume akabidi sasa afikirie ni njia zipi azitumie kuwalingania hao watu wa nyumbani kwake ambao ni kabila ni watu wa Abdu Muttalib au kabila likiitwa Ibn Hashim. Vipi ataanza Mtume? Ikabidi akae kitako avute fikra. Mtume anasema, alimtu, nimetambua mimi, inni imbadatu biha qaumi raaitu lahum ma akrahu, nikilianzisha hili kwa jambo kwa watu wangu hawa nitakuja kuona mambo kwao ninayoyachukia kuyaona. Fasammatu, nikaamua ninyamaze kimya nisiende kuambia chochote. Siku zinakatika, Mtume kashaambiwa na Allah waonye jamaa zako wa karibu, bado kanyamaza kimya. Siku zinakwenda, Jibril kamjia kamwambia, ya Muhammad, huu ni ujumbe kutoka kwa Mola wako, illam taf'al bika ma amaraka bihi rabbuka adhabaka binnar, kama hujafanya uliloamriwa na Mola wako kulifanya, tunakuchoma kwa moto. Sasa kaa kitako hapo usifanye wewe. Mtume amepata habari ile pale pale, kamwita Ali ibn Abi Talib, njoo Ali, isna lana shatan ala sa'in min ta'amin. Leo Mungu kaniteremshia aya, kaniambia niwaonye jamaa zangu wa karibu na kuomba Ali, hebu andaa mbuzi mweke katika chombo maalumu, katika chungu maalumu. Wa a'idda lana usa laban, na maziwa fresh yaweke pembeni. Thumma jma' li bani Abdi Muttalib, kisha bani Abdi Muttalib wote wakusanye nyumbani kwangu. Sayyidina Ali akamwambia sawa. Anasema Sayyidina Ali, fafa'altu, nikafanya, nikawakusanya katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaumaidhin 40 rijalan yaziduna rajulan am yanqusun. Anasema nikakusanya katika nyumba ya Mtume takriban watu 40 wanazidi au wanapungua, nikawaleta katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokusanyika pale watu hawa, wakiwepo ammi zake, wakiwepo na mashangazi zake, akiwepo Arra Barra Hakimi al-Bayda Safiya katika mashangazi wa Mtume, akiwepo Abdul Uzza au Abu Lahab, akiwepo Abu Talib, akiwepo Abbas, akiwepo Hamza, wakiwa wamekusanyika katika nyumba ya Mtume, na wengi katika hao waliokuwa 40 au wanapungua au wanazidi. Mtume akamwambia, Mtume akachukua khudhayya min at-ta'am, naam, akachukua khudhayya min at-ta'am, sehemu katika mbuzi. Baada ya kuchukua, fashaqaha min asnani, Mtume kapasua kutokamana na meno yake yule mbuzi. Thumma ramia ila ahlihi, kisha akampeleka kwa watu wake akawaambia, kulu bismillah, kuleni kwa jina la Allah. Watu wakala. Sayyidina Ali anasema faakalu hatta nahalu ma nara minha au ma nara minna illa athara asabi'ahum. Anasema wakala wakanywa, hakuna tulichokiona kwetu isipokuwa athari ya vidole vyao, vidole vinavyotoka kwenye sahani kuja kwenye kinywa, kutoka kwenye kinywa kwenda kwenye sahani. Hivi ndivyo tulivyokuwa tunaona. Mtume akamwambia Ali, isqihim, hebu Ali wape vinywaji hawa. Yakachukuliwa maziwa wakapewa. Anasema Ali, waimullah law kana ar-rajulu la yashrabu mithlaha, reti mtu angelikuwa anakula anakunywa na kula mfano ule. Walamma arada Rasulullah an yukallimahum, alipotaka sasa Mtume kuzungumza nao, Mtume sasa tayari yuko attention kwa lengo lile makhsusia. Hii ilikuwa ni wasaili da'wa, ni njia tu ya kuwalingania, lakini sio malengo kwamba nimekuiteni kwenye karamu mje kula halafu mwende zenu. La, kuna kitu makhsusi hapa nimekiandaa kwa ajili yenu. Hayo ndio ilikuwa malengo na madhumuni ya Mtume. Sasa Mtume anataka kuyapeleka madhumuni yake. Badarahu ammuhu Abu Lahab, Ammi yake akamvamia kwa maneno, la hadda saharakum sahibukum hadha, anaanza mambo yake ya kichawi huyu. Mtume kawaambia mfaraghtum fartahilu, kama mmemaliza nendeni zenuni. Hakupata kuzungumza Mtume. Watu walipomaliza kula na kunywa wakainuka wakaenda zao. Mtume kakaa bado anafikiria vipi ataweza kuwalingania watu wa nyumbani kwake. Anajua watu wa Abdi Muttalib kusata alqulubi jusata alakbad kulubuhum akinna kufruhum shadid adhanihim waqrun. Anafahamu yote haya Mtume kwamba hawa watu wakorofi wote nikubali mimi. Anafuatwa na Jibrili, kama hujafanya tulilokuagiza tunakuchoma moto. Anamwita Ali kwa mara nyingine, anamwambia Ali, isna lana kama kunta sana'ta bil amsi min al-akli wash-sharbi fa inna hadha ar-rajul kad badarani ila ma sami'ta qabla an ukallima al-qaum. Ali, andaa kama vile jana ulivyoandaa chakula, kinywaji. Huyu bwana akanivamia kwa maneno hata sijasema, hebu andaa tena. Saidna Ali kaandaa tena, akawakusanya watu, watu wakakusanyika, wakalishwa, wakanyweshwa. Walamma arada Rasulullah an yukallimahu, Mtume anataka kusema, badarahu ammuhu Abu Talib, Abu Lahab, ammi yake Abu Lahab akamjia juu kwa maneno, la hadda saharakum sahibukum hadha, yale yale ya jana nataka kuanzisha leo huyu. Mtume kawaambia kama mmemaliza nendeni zenuni. Wakamaliza watu kula na kunywa, wakenda zao. Siku hii pia kashindwa Mtume kuwalingania. Kuna muhali, kuna uzito katika kumfikishia mtu wako wa karibu. Unaonaje ndugu yako ana ukorofi wa hali ya juu, hataki chochote katika ibada, hataki chochote katika yanayofungamana na dini yake, na unafahamu ule ukorofi wake, utapata uzito tu katika kumwambia. Utatamani kumtafutia watu mbalimbali, huenda kumwambia. Imamu Abu Hanifa mama yake hakutaka kusomeshwa na Abu Hanifa. Abu Hanifa ana mama yake, yule mama hakutaka kusomeshwa na faqihul umma Abu Hanifa. Mama ilikuwa anamtuma mtoto wake, mfuate fulani, nenda kamuulize suala fulani. Wakati huyo fulani ni mwanafunzi wa Abu Hanifa. Anatoka yule Abu Hanifa na mama yake wanafika kwa yule mwanafunzi wa Abu Hanifa. Mama anamwamini huyu wa nje kuliko mtoto wake mzazi. Nenda kamuulize Abu Hanifa suala fulani na fulani. Akifika pale anamwambia, bwana, mama kanituma nje nikuulize masala hili na hili, hebu nijibie. Yule mwanafunzi anasema, wewe ndio mwalimu wangu, mimi nitawezaje kujibu masala kama hayo? Anamwambia nijibu hivi ili nikapate kumjibu mama. Suala hili jawabu lake ni kadha na kadha na kadha. Mwanafunzi anachukua alafu anafanya kumjibu Abu Hanifa. Abu Hanifa anarudi anamwambia mama kanijibu hivi kadha wa kadha wa kadha. Wanakwenda nyumbani. Kuna muhali. Sasa huu muhali ndio tabia mbaya ambayo itawabakiza baadhi ya watu katika matanuri ya moto, itawainua watu katika njia nzuri. Sasa kazi kwako kuangalia, uko tayari kutazama ndugu yako apotee na wewe utakuwa mas'ul kwa hilo, au huko tayari kumfanyia hayo, kumwokoa mpaka pale utakaposhindwa kwa lile ukamwachia Allah, kwa sababu innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Nabii Nuhu aliwaambia watu wake, la yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yughwiyakum, nasaha zangu hazitawafaa hata kama nitatumia nguvu kubwa kukunasihini, hazitowafaa kama Mungu kataka mpotee. Lakini fanya ijtihad, akuone Allah. Anasema Mwenyezi Mungu, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Hebu jionyeshe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, baada ya kushindwa na mara ya pili Mtume akarudi siku ya tatu kasema kumwambia Ali, andaa tena kama jana. Yule bwana kanivamia kwa maneno hata sijapata kusema. Siku ya pili au ya tatu vikaandaliwa vyakula, vinywaji, wakakusanywa, wakala, wakanywa. Walipomaliza, Mtume siku hii alikuwa wa mwanzo kuzungumza, wa mwanzo akainuka akaanza kusema, kuambia watu, ya jamaa, enyi ndugu zangu. Watu ikawa attention sasa, kwa kuwa Mtume kawahi kusema, basi ilimbidi kila mmoja asikilize. Ya jamaa, enyi ndugu zangu, lau gharartu nnasa jamia ma gharartukum walau kadhabtu nnasa jamia ma kadhabtukum inna arraida la yakdhibu ahlahu. Enyi jamaa zangu nyinyi, Lau nitawapoteza watu wote, nyinyi jamaa zangu siwezi kuwapoteza. Lau nitawadanganya watu wote, nyinyi ndugu zangu siwezi kuwadanganya. Na vipi kiongozi atawadanganya watu wote? Wallahi inni la rasulullahi ilaykum haqqan wa ila nnasi kafa, mimi ni mtume kwenu wa kweli kwa watu wote. Latamutuna kama tanamun, mnavolala ndivyo mtakavyokufa. Wala tubathunna kama tastayqidhun, mnavoamka ndivyo mtakavyofufuliwa. Wala tujzauna bima amilu yauma alqiyama, mtalipwa mnachokifanya siku ya Kiyama. Wa inna biha jannatan khalidan fiha am nari khalidan fiha, na huko kuna pepo milele peponi au milele motoni. Ya jamaa, inni la ara shaban min al-arabi jaa qaumahu bi afdala mimma ji'tukum bihi wa laqad ji'tukum bi amri dunyakum wa ukhrakum. Nimeangalia vijana wa Kiarabu hapa, nani aliyekuja na mambo bora kuniliko? Sikumuona kijana yeyote aliyekuja na mambo bora kuliko niliyokuja nayo mimi. Mimi nimekuja kwa jambo la dunia yenu na kwa jambo la akhira yenu. Fa ayyukum man yakunu waziri fi hadha al-amri, nani katika nyinyi atakuwa waziri wangu katika hili jambo? Nani atanisaidia? Nani atashikamana na mimi? Nani? Sayyidina Ali kainua mkono wake, ana ya Rasulullah, mimi mtume. Mtume kasema inna Ali ya akhi fi kadha wa kadha, Ali ndugu yangu kwa hili na lile kule, ananisaidia kwa mengi. Sasa nani miongoni mwenu nyinyi atakubaliana na mimi? Akasimama Abu Lahab akamfuata Abu Talib akamwambia, isma ila Muhammad, hebu msikilize huyu Muhammad, yaqulu lana an nasma aliya wa nutaa, anatuambia sisi tumsikilize Ali alafu tumtii Ali. Kweli yazumu annahu nabii indana, anadai utume mbele yetu hapa. Sisi hatuna imani na Muhammad, hatuna imani na dini yake, na tunajua amekuja kutaka kutuharibia na kutuchafulia mila yetu tuliyokuwa tunayo, tumeibeba kutoka kwa ajdadina wa abaina. Wallahi lan nusaddiquhu, sisi hatuna imani naye. Wakainuka kundi la baadhi ya watu wakatoka zao kumfuata Abu Lahab, na pale wakabakia watu wachache kabisa. Mtume wale wachache ndio akawaambia, nyinyi mliobakia, inqidhu anfusakum minan nar fa inni la ughni ankum min Allahi shay'a, na kuombeni zichungeni nafsi zenu kutokamana na moto, mimi sitakwenda kuwa msaada kwa chochote siku ya Kiyama kwenu nyie. Akamwelekea mmoja mmoja, ya Aba Talib, ewe Aba Talib, inqidh anfusak minan nar fa inni la ughni anka min Allahi shay'a. Ya Safiyatu ammati, Safiya wewe ammati yangu, inqidhi anfusaki minan nar fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ya Fatimatu binti, inqidhi anfusaki minan nar fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ya Khadijatu zawjati, ya Ali akhi. Kila mmoja mtume kamwita kwa jina lake katika waliobakia pale, akawaambia kila mtu aichunge nafsi yake kutokamana na moto wa Jahannam. Siendi kuwa msaada mimi kesho Kiyama kwa sababu ya nasabu mlionayo au kwa sababu ya jinsi ninavyoonekana au kwa karama niliyopewa mimi. La ughni ankum min Allahi shay'a, hakuna msaada wowote kwangu mimi siku ya Kiyama kwenu nyie. Jichungeni wenyewe. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, zichungeni nafsi zenu na moto na watu wa nyumbani kwenu. Hawa ni watu wa nyumbani kwake Mtume, na wewe una kudwa njema kutoka kwa Mtume. Wakinge watu wa nyumbani kwako na moto kwa kuwalingania. Ulitaka ulinganizi, lazima uje usimame katika mambar. Ulitaka ulinganizi, lazima ukutane katika ijtimaa, majmua ya watu. Ulitaka ulinganizi, labda uwepo katika misikiti aina gani au sehemu gani. Hata mtu mmoja kumlingania akakubali kile ambacho umemlingania, jihadi kubwa kubwa kabisa, na hiyo itakwenda kuwa faida siku ya Kiyama kwako, kwa sababu umemwokoa ndugu yako kutokamana na moto wa Jahannam. Na hii ndio sabili alkhair. Sisi tunaziacha hizi, sisi tunazipoteza hizi. Kazi yetu kupigana, kutukanana, kurembeleana matusi na makombora, hayo sio mambo tuliokuwa tumetakiwa. Sibabu almuslimu alfusuq wa qitaluhum alkufr. Usifanye hayo, wewe kubali pale kwenye haki, chukua, nenda katika safari yako huko ukakutane na Mola wako. Wanaokuchanganya, wanaokuvuta, wanaokupiga vita, wanaokugeuza geuza, tumia akili. Mwenyezi Mungu kaiumba akili kabla ya kuumbwa kwako mwanadamu. Mwenyezi Mungu alipoiumba akili akaiambia, la ukammilannaka fi man ahbabtu wala anqusannaka fi man abghadtu, Sahihi al-Bukhari. Nitakukamilisha akili kwa ninaowapenda, nitakupunguza kwa ninaowachukia. Kwa hiyo akili ndio kila kitu, masdarul haya, akili yako. Ukichukua akili yako vizuri kwa uelewa na ufahamu na hikma, wewe utakuwa una nafasi ya Allah siku ya Kiyama, una nafasi peke yako kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaoingia motoni siku ya Kiyama, Allah anasema waqalu law kunna nasma' au na'qil ma kunna fi ashabis sa'ir.
Wametujia waonyaji wakatuambia, wakatueleza, tukawakadhibisha, nyinyi waongo, ma anzala arrahmanu min shay'in antum illa takdhibun. Wanasema tungekuwa tunasikia, tuna akili. Wanazitaja akili zao kwa upotevu uliowapoteza. Tuna akili, tusingekuwa hapa. Akili Muislamu. Sasa Mtume alipomaliza kuwafanyia kazi ile watu wake, katoka kwenda katika mlima unaoitwa Safa. Pale Makka kuna mlima unaitwa Safa. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Huu mlima wa Safa Mwenyezi Mungu alitoa katika Qur'an. Mtume kapanda pale, ndio ilipoanza da'wa ya jahra. Ulima ule, da'wa ya jahra, da'wa ya kulingania watu kwa dhahiri, ulianzia juu ya mlima ule. Mtume alipopanda akawatizama watu wake waliokusanyika pale. Alipomaliza kuwatizama, Mtume akaanza kuwaita, ya sabahahu, ya sabahahu. Watu wakaanza kuangalia kitu gani kinaendelea, kumbe Mtume anawaita watu. Watu wakakusanyika. Makabila 12 ya Maka yakatazamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu ile. Mtume kaita kila kabila miongoni mwa makabila yaliyokusanyika pale. Akaita ya bani Abd Muttalib, ya bani Fihr, ya bani Lu'ay, ya bani Ghalib, ya bani Qusay, ya bani Hashim, ya bani kila kabila lililokuwa limekusanyika pale siku zile, Mtume kaliita kwa jina lake. Baada ya kumaliza kuita, Mtume akawaambia, araaitum law akhbartukum anna khayla nasfahu hadha aljabal turidu an tughira alaykum saddaqtumuni, mnaonaje nikikwambieni hili jabali linataka kukubadilikieni hapa, lije vichwani mwenu likuvurugeni, mtaniamini? Qalu na'am, wale wakasema ndiyo, tutakuamini Muhammad. Mtume akawaambia, hal tu'minuna bi in akhbartukum, je, mtaniamini pale nitakapokupeni habari? Wakasema ma jarabna alayka kadhiba mundhu nashatika ila al'an, hakuna uongo uliotupitikia kutoka kwako, kutoka ujana wako mpaka hapo ulipofikia. Mtume akawaambia, inni nadhirun lakum baina yaday adhabin alim, mimi kwenu ni mwonyaji wa adhabu kali kutoka kwa Allah, zichungeni nafsi zenu. Watu wako katika tahayura, watu wako katika kuyapokea maneno yale. Abu Lahab akaanza kuzitizama sura za watu, akaona hawa wataenda kubadilisha mila kwa kumfuata Muhammad kwa kuwa wanamwamini. Pale pale Abu Lahab akainua sauti yake, ya Muhammad tabalak sairu yaumina ma da'awtana illa lihadha, wewe umeangamia kweli kweli, wewe utovu wa nidhamu gani huo Muhammad? Siku nzima yetu hii uliotupotezea umetukusanya kwa ajili ya upuuzi wako huo tu, hakuna lingine. Tabalak, ni utovu wa adabu huo. Tuondokeni jamani. Watu wakaenda zao. Kumbe itakuwa ni jambo tu la kawaida, ili Mtume kapata, Muhammad kapata kupagawa kidogo, itakuwa kadha wa kadha. Watu wakakusanyika katika vijiwe vyao, waliokwenda maskani kwao, waliokwenda majumbani mwao. Mtume akaona hapa pashakuwa pazito, huyu adui wa Allah atanizuia kufanya hii kazi. La, Mwenyezi Mungu akamwambia katika Qur'ani, ya ayuha rasulu balligh bima unzila ilayka rabbuk, hebu fikisha we Muhammad, fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Kama hukufanya Muhammad, hukufikisha hiyo risala, Allah atakuokoa kutokamana na watu. Wewe Muhammad fanya kazi ya da'wa tu. Mtume katanazal kutoka katika ulima wa Safa. Aliposhuka Mtume akaanza kuyaingilia yale makabila moja moja, madam pale kwa wingi hawakukubali, wamekatazwa na Abu Lahab, ikabidi Mtume afuate makabila yale, kila kabila akaingia. Ya jamaa, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Nyuma kuna ami yake anamfuata, kumbe la tusaddiquhu fa innahu majnun, msimwamini jamani, huyu ni chizi mpya, msimwamini. Watu wanasema in kana hadha min waraihi ammuhu yaqulu lana alla nusaddiquhu fama nahnu hatta nusaddiquhu. Huyu wa nyuma yake ammi yake anatuambia sisi tusimwamini, tumekuwa nani sisi tukamwamini ambaye hata ujamaa naye hatuna? Basi kila mmoja akakataa kumfuata Mtume, ila wachache tu ndio ambao wamesikia nidaa ile wakaingia katika Uislamu. Lakini miongoni mwao wengi Allah anasema fa'arada aktharuhum fahum la yu'minun, wakapinga wengi katika wao. Mtume bashiran wa nadhira, yeye ni mfikishaji na mwonyaji. Katika sura Fussilat Allah anasema fa'arada aktharuhum fahum la yu'minun, wengi wakapinga, wengi wakakaidi, wengi wakaona upuuzi tu anayoyafanya Mtume. Lakini hili litakuwa masulia siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu atawachukua hawa watu ambao wanafanya kazi hizi za kuwalingania watu, Kuwatoa kutoka katika kiza kuwapeleka katika miangaza kwenye nuru. Hawa Mwenyezi Mungu amewekea nafasi yao ya kipekee. Sikiliza, Allah anasema hata wakifa hao mtahesabu nyie tu wamekufa, lakini sisi hatuhesabii kuwa wamekufa. Allah anasema katika Qur'ani suratu Ali Imran, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Mwenyezi Mungu anasema alla khawfun 'alayhim wala hum yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadli anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin. Msidhani wakifa hao wamekufa. Kazi hii walifanya, kutukanwa, kudharauliwa, kukejeliwa, kufanywa wadogo, kufanywa wakubwa, kuwafanywa hivi na mambo mengine yaliyowapata. Msidhani wakifa wamekufa, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wako hai kwa Mola wao, wanaruzukiwa tena na tena na tena. Haikulazimu usimame, haikulazimu uende, au watu wako wa karibu watakupatia hii daraja ambayo tunasema yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadl, wanapewa bishara, hongereni kwa neema nyingi Mungu anazowapa. Mtume alipoenda safari ya Isra wa Miraj aliwaona, alikuta Mtume sallallahu alaihi wasallam raa aqwaman yahsuduna fi hadha al'am wa kullama hasadu adat kama kan, yani wanavuna kila wanalima wanavuna hapo hapo, wanalima wanavuna hapo hapo. Kauliza nani hao? Kaambiwa qaumun min ummati, watu wako Muhammad, haula almujahiduna fi sabilillah, hao ndio wale wenye kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ij'alna minhum, amin amin amin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. وأنذر عشيرتك الأقربين واحفظ جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله رضا لمن جهد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، إن الله بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة مسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وشافع الأمة عدد ما خاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى من نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي العسكري أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى حافظ الناطق بالثواب أمير المؤمنين سيدنا عمر الفاروق، وعلى جامع القرآن من استحيا به الملائكة أمير المؤمنين سيدنا عثمان ذي النورين، وعلى سد الله أبا الحسنين أبي التراب أمير المؤمنين سيدنا علي الحيدر، وعن ستة الباقين. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم أعز الإسلام المسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين. اللهم أعز المسلمين في كل مكان، خصوصا منهم أهل فلسطين. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا وعذاب الآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.